Hivi wewe ni mwanaume au ni kijidume uliokaa kati ya wanaume? Unajielewa kweli wewe? Sasa hiyo 10,000 yako mimi itanitosha nini na hii mimba yako? Au nitafute mtu wa kuitunza na kuilea hii mimba?
Zo, unajua jiheshimu na hayo maneno yako. Na wala mimi sijafuata malumbano hapa. Alafu kwa nini kila tunapokutana mimi na wewe lazima tugombane? Na kwa nini unapenda kushusha thamani ya wanaume wangu? Unafikiri mimi nisingekuwa mwanaume lijali ningekupa hiyo mimba?
Eti ningekupatia hiyo mimba. Unajuaje kama hii mimba ni ya kwako?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe ujauzito sio wa kwangu?
Kuna nini? Mbona mnalumbana? Kwema?
Wala sio kwema shemeji. Zuu aliniomba pesa na mimi nimemletea kiasi nilichopata. Lakini cha ajabu nimefika hapa, mambo yake ni yale yale. Ananitusi tu na kuniletea dharau.
Hebu leta hiyo pesa. Sasa unachukua nini wakati wewe umeikataa hiyo pesa?
Nimeichukua ndio. Kwani umeletewa wewe?
Zuu, hebu naomba utambue thamani ya mwanaume. Ukiona mwanaume amehangaika kakuletea pesa, anastahili kuheshimiwa. Usichokijua, kuna wanawake wengi sana wamepewa mimba na watu wasiowaoa na hawawahudumii kabisa. Wewe umepata bahati, mwanaume anahangaika kwa sababu yako, japokuwa hajakuoa. Wewe ni mtu wa aina gani? Sasa next time ukirudia hivi unachokifanya, sitojali wewe ni nani, sitojali una hali gani, nitakuja kukuwasha vibao. Mwenda wazimu wewe. Ah, shemeji, naomba utusamehe sana kwa niaba ya familia. Next time akikataa pesa, niletee mimi.
Akuletee wewe ndio uliobeba mimba?
Umenisahau eh? Nitakuwasha makofi sasa hivi mbele ya mwenzako. Shemeji, naomba utusamehe sisi. Unajua mwanamke akiwa katika hali hii, basi kuna vitu vingi sana vinatokea. Lakini kwa ahidi tu, huyu akishajifungua mambo yote yatakaa sawa. Atakuwa yule wa zamani uliyemzoea.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Samahani shemeji, mimi naomba niende.
Sawa, karibu tena.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Halo Tony.
Eh kaka, tayari nimeshafika hapa hotelini.
Okay sawa. Je, yeye ameshafika tayari?
Hapana, ila ameniambia anakaribia kufika.
Nisikilize kitu kimoja mdogo wangu. Umakini ni kitu kimoja muhimu sana na unahitajika katika hili. Hakikisha ninavyokupa maelekezo asifahamu kama unaongea na mtu yoyote yule kupitia simu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitajitahidi kuwa makini.
Kumbuka, huyu ni mtu mzima na anaelewa kuliko wewe. Ondoa hofu, ondoa uoga.
Sawa, nimekuelewa. Kaka, tayari ameshafika. Huyu hapo mbele yangu namuona anakuja.
Ah, anakuja eh? Okay sawa. Ondoa hofu. Nipo hapa nasikiliza kila kitu.
Hi baby, baby, baby. Oh yeah.
Tana, wait.
Hi baby, baby. Wasipendi tukosane, maana tukigombana huwa nalia mwenyewe. Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Yeah. Usiyesikize maneno
Hivi unafikiri tunaweza kulienda ile penzi letu aliyakuwa ni mke wa mtu?
Ndiyo, kwa nini tusiweze? Wasiwasi wako wewe uko wapi?
Nawaza siku mume akijua ukweli, sijui itakuwaje.
Tony, nimeolewa mwili tu, lakini hisia na akili zangu ziko chini yangu.
Betha, natamani nibaki peke yangu kwenye hili shamba ili nipande matunda niyapendayo.
Tony, kwa sasa wewe lima kwa wizi tu, huku ukisubiria hati miliki yako. Sawa kipenzi? Samahani, naomba nipokee simu mara moja.
Okay, sawa.
Halo mume wangu kipenzi.
Nimerudi nyumbani muda mrefu sana, ila wewe hapa haupo. Umeelekea wapi?
Nilitoka mara moja ila niko njiani narudi.
Basi sawa.
Sawa, kama dakika 5 nitakuwa nimefika. Haya, sawa. Hiyo ni moja kati ya ahadi nilizokuahidi. Nyingine nitakupatia wakati mwingine.
Ni ngumu sana kumpata mwanamke anayejali kama wewe, hasa kwa kipindi cha mwanzo.
Usijali, ila naam sana na joto lako leo.
Ni nafasi yako tu kupanga muda mavuno. Nimpige busu?
Vipi? Mbona unaongea mwenyewe?
Moyo wangu uliwaza, mdomo ukatamka. Uzuri wako unanichanganya Betha.
Sawa, naomba niende.
Sawa.
Beforloveyou. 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 Beforloveyou.
Unatoka?
Ndio nilikuwa natoka hivi. Vipi?
Nilikuwa nimekuletea ile hela ulioniambia una shida nayo.
Sasa hii umeniazima au umenipa nikae nayo baadaye nitakurudishia?
Hapana, hiyo nimekupa tu.
Ah, asante. Lakini mimi nilikuwa natoka kidogo, kuna sehemu nilikuwa naelekea.
Wewe nawe, yaani kila mimi nikija wewe unatoka. Au pendi ninavyokuja hapa ndani kwako?
Hamna. Kuna mwanangu hivi nilikuwa na appointment naye. Kwa hiyo sasa nilikuwa natoka hivi mara moja niende nikaonana naye afu narudi, sichelewi. Chapwa.
Aya, we nenda, mimi utanikuta ndani kwako.
Ndani kwangu.
Eh, ukirudi utanikuta ndani.
He? Ai kali. Sasa wewe ndani kwangu mimi unakaaje peke yako? Wakati mimi nimekwambia mwenyeji mwenye nyumba yangu mimi natoka. Na hali yako hiyo hakika kuporonyoka bahati mbaya unaishije huko ndani? Hauna hata msaada wowote.
Mimi nishakwambia utanikuta ndani. Wewe hata usipokuwepo. Mimi nikisikia tu harufu ya nguo zako, mimi yaka sina shida. Kwa hiyo nenda, utanikuta ndani.
Toba. Hey, kali. Na tumbo hili. Si balaa hili jamani. Mungu Baba nisaidie mimi. Mimba waweke watu wengine, tunakuja kutunukiwa wengine. Huu mkosi huu. Sema kanipa hela, yani wae chap. Ah.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Inaelekea ulikuwa mbali sana.
Hapana mume wangu, sikuwa mbali. Ni foleni tu za barabarani ndio zimenichelewesha kurudi.
Kuna SMS iliingia kwenye simu yangu kuwa kuna kiasi cha pesa kimetolewa kutoka benki. Unaweza ukaniambia ulitoa kwa shida ipi?
Ni kweli mume wangu nimetoa hela, ila mama alinipigia simu ameniambia ana shida ya haraka. Nikaona nitoe nimtumie.
Lakini hukuniambia kama utatoa pesa, wala kunifahamisha kama kuna shida nyumbani kwenu.
Ni kweli mume wangu, nisamehe niligafirika.
Okay, sawa. Na baada ya kutoka benki kuna sehemu yoyote ulipitia?
Ndiyo baby, nilipitia restaurant kula chakula. Nilikuwa nasikia njaa. But why unaniuliza maswali yote hayo? Kwani huniamini?
Hapana, sina hofu wala shaka yoyote kuhusu wewe,
Be for love you,
ila ni wajibu wangu kujua usalama wako.
be for love you,
Sihitaji udhurike, wala sihitaji mtu yoyote akuguse pale ninapokuwa mbali na wewe.
be for love you.
Naelewa mume wangu, na asante pia kwa kunithamini. Najua unanijali sana.
Nitatoka nje ya mji, tena nitakaa huko kwa siku kadhaa. Nahitaji ujilinde
Roy mume wangu, ndio umerudi sasa hivi, hata hatujakaa. Unataka tena uondoke?
na mambo mengi ya kufanya, na yote yanahitaji uwepo wangu, na natakiwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, kama unaona ni sahihi.
Ilibaki kidogo tu uharibu kila kitu. Siku nyingine kuwa makini napokupa maelekezo.
Hata hivyo ulinishtukiza sana kuniambia juu ya kumbusu. Na isitoshe yule ni mke wa mtu. Niliogopa ujue.
Sasa uliogopa nini tu? Kitu kimoja unachotakiwa kuelewa ni wake za watu wachache sana wanaojiheshimu katika hili jiji. Alafu hatutakiwi kuogopa. Tunatakiwa kujua kwamba tunafanya kwa ajili ya kesho yetu inayotusubiri.
Na je, itakuwaje kama hiyo kesho tutafika?
Ni lazima tufike tu, kwa sababu tuna nia na mipango. Kwa pesa tulioipata leo, laiti kama tungetumia nguvu za miili yetu, ingetulazimu masaa 24 ili tuweze kuipata. Lakini tazama, Tumeipata bila kutoa kiasi chochote cha maji mwilini mwetu. Hatua ya kwanza tumeshaimaliza Tony. Tunachotakiwa tupambane kwa ajili ya hatua ya pili. Twenzetu nyumbani.
Nahitaji kupata kila anachokifanya kwenye simu yake, hata kama akiwa offline. Je, inawezekana?
Sina uhakika kamili kwenye hilo, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa hayo mambo. Uwezo wangu umeishia kwenye kuonyesha sehemu yoyote atakayokuwepo, ila kama utahitaji mtaalamu wa mambo ya kimtandao inawezekana.
Sawa, nakuachia wewe hiyo kazi. Pia sihitaji mtu yote ajue kama nipo jijini. Hakikisha unamfuatilia kwa ukaribu wa kila hatua anayopiga, kwa sababu kujua location aliyopo haitoshi kujua ukweli wote.
Sawa, nimekuelewa. Hivi Roy, unampenda mkeo?
Mama, mama.
Amepata usingizi muda sio mrefu, kwa hiyo mwache apumzike.
Kama akiamka, mpeleke akalale ndani, usimwache alale hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Kama sisi tulio wazima tupo katika hali hiyo, unafikiri mgonjwa atakuwa kwenye hali gani?
Machozi haya yanidondoke hivi hivi tu, yanadondoka kwa na maswali ndani yake. Hivi unadhani lini tutarudi tumkute akiwa na tabasamu lake kama la zamani? Maana tabasamu la sasa ni fresh kabisa.
Baba zetu waliondoka na kutuacha tukiwa tupo wadogo sana kwenye mikono ya mama yetu. Licha ya hali ngumu ya maisha, lakini mama alipambana kutupa tabasamu tulitakalo, hata kama yeye akiwa yupo kwenye huzuni. Tunatakiwa kuelewa kitu kimoja, mdogo wangu. Huu ni wakati wa sisi wa kurudisha tabasamu la mama yetu. Hakuna yoyote yule anayeweza kurudisha tabasamu hilo zaidi ya sisi. Hebu naomba yafute hayo machozi, kwa sababu yatahitajika siku za furaha.
Yaani rangi yake, uzuri wake, utanashati wake ni kama mume wangu tu. Yaani hata kama tofauti ipo, ni ndogo sana.
Tofauti ipi hiyo?
Joto la mwili wake. Nishikapo mikono yake huwa nahisi joto kali hata kama kuna baridi. Hiyo ndo tofauti yao kubwa.
Usitaki kuniambia umemuona malaika wa mapenzi kwenye hii dunia, maana sio kwa sifa hizo unazompatia.
Sio kwamba anampa tu sifa, anastahili hizo sifa kwa sababu anazo. Ni mtanashati sana yule kijana. Nimetokea kumkubali sana, nimemuelewa mno, na mimi niko tayari kwa chochote kitakachotokea huko mbeleni. Hata nikipata mimba, sina shaka kabisa. Najua mume wangu hatotambua kwamba sio damu yake.
Mbona kama unaonekana umezama kwenye kina kirefu namna hii? Tena ni ghafla mno. Upo kwenye ndoa ujue, umeolewa dada.
Ni kweli nimeolewa, lakini yeye atabaki kwenye majukumu yake kama mwanaume, anihudumie mke wake. Lakini kwenye swala la furaha yangu, kutafuta amani ya moyo wangu, hilo ni juu yangu.
Kwa hiyo unahisi furaha ya ndoa yako ndio inaenda kurudi hivyo?
Natamani sana iwe hivyo, na hii iwe ya mwisho.
Sawa. Je, yaliyomo yamo? Usije ukakimbilia mua uliopandwa nyuma ya mtaro wa choo, maana unaga ladha kabisa.
Usijali kuhusu hilo, ila kuhusu hicho ulichokisema nitajionea leo jioni.
Sawa, haina shida.
Nataka tutoke, kajiandae.
Tony, ni kazi gani mnafanya kwa sasa? Maana mnarudi na kiasi kikubwa cha pesa kila mnapotoka.
Ni kazi tu za mtaani.
Kazi za mtaani? Kazi gani hiyo ya mtaani? Na ni mtaa upi mnafanyia hiyo kazi? Kwa sababu kama ni mtaani kwetu hapa, sijai kuona mkifanya kazi yoyote ile.
Ni kazi tu ndogo ndogo, ila hatufanyii mtaa wa kwetu. Tunafanyia mitaa mingine. Vipi? Na unataka kujumuika nasi kwenye hiyo kazi?
Nipo tayari kujumuika na nyinyi kwenye kazi. Na ni kwa sababu tu muda wote nitakuwa karibu na wewe. Tony, hisia zangu bado zinasema juu yako. Zipe sikio na uzisikilize.
Kwani unakaa kimya muda wote?
Mariana, kwa nini tusiheshimu nafasi iliyo kati yetu? Sababu kwa sasa sijisikii kusikiliza kabisa. Nakupenda kama dada yangu na itakuwa bora zaidi kama itabaki hivyo. Naomba unielewe.
Mariana, samahani, naomba tupishe mara moja.
Nani anapiga simu?
Besa alikuwa anapiga simu.
Sasa naongea naye nini?
Tony, hebu acha kujilegeza mdogo wangu. Hii ni pesa ujue. Shika ongea naye.
Sasa kaka hujanipanga mimi naongea naye nini?
Wewe hebu acha masiara Tony. Nitakupiga mbicho ujikute Muhimbili unapumulia mipira sasa hivi hapa. Hebu shika ongea naye. Shika ongea naye. Ngoja kwanza. Kabla hujapokea, kohoa kidogo. Ulegeze koe.
Halo? Samahani, kuna kazi nilikuwa nafanya mara moja. Ndio maana nikashindwa kupokea simu yako. Sawa.
Amekwambiaje?
Eti anataka kukutana na mimi.
Safi. Sasa hapo ni patamu lakini pachungu.
Bado sijakuelewa.
Utanielewa tu. Unakumbuka alikwambia kwamba ana kiu ya kupata joto la mwili wako jioni ya leo?
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba anataka kuseksi na wewe.
Nini? Yaani unamaanisha mimi nikafanya naye mapenzi?
Ndiyo. Sasa kinachokushangaza ni nini hapa?
Ah, kaka mimi siwezi. Unajua yule ni mke wa mtu ujue kaka. Sasa mimi nikifanya naye hivi jamii ikijua mimi itanichukuliaje?
Hivi wewe Tony, wewe unajua nini sisi tunachokitaka? Unajua nini sisi tunachokitafuta? Eh? Ili jambo lifai kuongelea hapa, hebu twende huko. Sasa mimi hebu kwanza nikuulize wewe. Wewe unaenda kukutana na jamii au unaenda kukutana na yule mwanamke? Dogo, mbona unaleta mapepe kwenye hela? Ile ni hela ujue. Yaani lione jinsi ilivyo kama njegere vile. Mwenyezi Mungu Baba uliyekuwa juu wewe, kwa nini aka kasura kamvuto umempa huyu usingenipatia mimi? Yaani hako kasura kako kamvuto ningekuwa nimekapata mimi, ningekuwa sichagui. Watoto wa marais twende, watoto wa mawaziri twende, na ungesikia tu huyu mkwe wa rais fulani hapa mjini. Lakini wewe unashindwa kabisa kujielewa. Hebu jiandae bwana uende.
Lakini kaka yule ni mke wa mtu. Kwanza hata kufika hapa nilipo nimejitahidi sana. Ila kwa hapa mimi siwezi.
Kwa hiyo na maana wewe hutaki kwenda.
Ndio, mimi siendi.
Kwa hiyo umesahau kabisa juu ya tabasamu lililopotea, si ndio?
Kama kungekuwa kuna njia nyingine ya kupita, basi ningetangulia mimi na sio wewe.
Sasa kwa nini unanisukuma mimi mbele na sio wewe?
Ni kwa sababu dunia itusubiri. Kumbuka mama ana siku na sio ndoto. Alafu mimi sijakutuma wewe uende ukafurahi, na kutuma uende ukapambane juu ya tabasamu letu. Kama njia ile ukuchagua wewe imekuwa ngumu kwako, hebu niambie ni njia ipi tunapita? Elewa kitu kimoja Tony, hii ni BE FOR LOVE YOU.
Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa nasubiria sana na hatimaye imetimia. Nataka usimamishe misuli yako isimame imara kabisa. Alafu unajua nataka ufanye nini? Nataka uikung'ute, uichape kisawasawa. Hakikisha unatoa kutu na vumbi lote nililokuwa nalo. Najua unaweza baby.
Usijali, sio kuipiga tu, nitahakikisha naikunguta kisawasawa na ikamia kabisa, ili utakapokuwa mbali una miss kipigo changu.
Kweli baby.
Ndio. Hivi itakuwaje kama likitokea hili tukio ninaloliwaza? Afya ya mama ni muhimu na pesa ndo muhimu zaidi. Nashindwa nini cha kuamua jamani?
Umeona sasa ndugu yangu? Yaani leo kikubwa zaidi alichonifurahisha yule mwanamke, kanipatia mpaka pesa ambayo nilikuwa nadaiwa. Na sijui hata nilikuwa naitolea wapi. Lakini bahati nzuri yeye kaja na kanipa ile pesa. Kiukweli ameniokoa sana yule mwanamke.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosea. Na hapo unapokwenda wewe unakwenda kukosea. Kwa mfano sasa, huyo mwenye mimba yake akaja kujua kitu kama hicho, hauoni kama utakuwa unajitafutia matatizo?
Eni. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Mimi sitafuti matatizo. Yule mwanamke yeye ndo kaja mwenyewe. Ni kama zawadi tu imeshushwa na Mwenyezi Mungu kaka. Alafu mimi sina mahusiano naye. Umeona bana? Ni yeye mwenyewe tu amekuja ameitokea kunipenda. Ananipa pesa mimi nachukua. Sasa kaka mimi nina shida na achaje pesa?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa hivi wewe nyota yako imekuwa ni ya kliniki, na ndio maana unakuwa unapendwa sana na wajawazito, si ndio? Labda nikwambie kitu Mzidole. Nahisi kabisa utakuwa upo usingizini. Amka. Yaani hiyo sio fursa. Tafuta fursa zingine.
Hayo ni matatizo bro.
Kwa kuwa mimi sina nia mbaya na yule mwanamke. Na isitoshe mimba yenyewe mimi sijui ni ya nani, lakini kiumbe tu kimenitunuku. Huenda ni malaika aliyoko tumboni kwake akatumwa na Mwenyezi Mungu yeye awe msaada kwangu kipindi hichi cha shida. Basi mimi sioni kama kuna ubaya kaka hapo. Kwa sababu angekuwa mke wa mtu kweli, angekuwa labda kama mimi natoka naye sawa. Lakini hata aje mtu mimi aniambie sijui nini, hamna. Mimi sitoki naye. Ni yeye mwenyewe tu anakuja kwangu. Sasa shida ipo wapi kaka?
Hivi Mzidole, unaruhusu vipi mwanamke mjamzito tena ambaye ujauzito huo sio wa kwako anakuwa na mazoea kiasi kama hiko? Unaruhusu vipi?
Sisi watu wa Tanga bana. Eh? Hayo ni mambo madogo sana kwetu. Sisi tumetunukiwa nyota kaka. Anyway, acha niwahi nyumbani. Maana nilikuwa nimemwacha muda mrefu sana, asubuhi alikuja kule. Na nikamwacha pale akawa amepumzika. Mpaka saa hizi nadhani utakuwa ni muda mwingi sana umepita. Kwa hiyo acha nikamwamshe ili aende kwao.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado amelala nyumbani kwako?
Ndio. Nimemwacha pale kwa sababu hata hivyo hana tabia ya udokozi. Ndio maana namuamini kumwachia hata nyumba.
Sawa, mimi nisije nikaongea mengi nikaonekana naingilia kile kitu ambacho wewe unakiamini. Fresh, mwai.
Basi poa, mimi ngoja niingie zangu mtaani bwana, nitakuja kuongea baadaye.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Subiri sasa umwone new baby in town. Mwanaume anaeukonga moyo wangu kwa sasa hivi na anayenipa furaha ukimtoa Roy.
Na mimi nimeandaa macho yangu kwa hamu kabisa kumsubiri huyo bebi mpya mjini. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi shemeji Lois alisema yupo jijini?
Hapana, Roy hayupo. Yaani amerudi leo hii safari na leo hii ameniaga anaondoka. Yaani hanaga muda na mimi hata mara moja. Muda wote anajifanya yuko bize na kutafuta pesa. Anasahau kwamba mimi nikishakula nimeshiba, damu huwa inachemka na inahitaji pumziko.
Kazi kweli kweli. Wenye hisia hawana pesa na wenye pesa hawana hisia.
Achana naye.
Kaka, mi nimekubali kwenda.
Yeah. Pesa pesa, I want pesa. Kila siku napambana nataka pesa. Pesa pesa, ndoto zangu pesa. Hakuna kulala mpaka nipate pesa. Pesa pesa, I want pesa. Hasho langu leo, kesho ni pesa. Pesa pesa, maisha better. Kutoka chini juu, yote ni pesa.
Wezo. Sasa ndo nini kama hivyo umekaa nje hapo peke yako unalia, kuna tatizo gani sasa? Sasa unavolia hivyo mimi unanichanganya, wakati mlango mimi nimeuacha wazi ili wewe uingie ndani, lakini nashangaa umekaa hapo nje unaendelea kulia. Nijibu basi nijue una shida gani au umepatwa na nini?
Si wewe hapo una roho mbaya sana wewe. Kama hutaki nije kwako, si wewe unaniambia tu.
Sasa mimi ningekuwa sitaki wewe uje kwangu, mimi ningekuruhusu hata kukuachia chumba changu. Na hakuna hata siku moja ambayo umekuja hapa mimi nikakufukuza uende kwenu. Kila siku ukija hapa mimi nakuacha ukae nyumbani hapa urizike. Au kuna tatizo gani mpaka unasema hivi?
Kwani umefua mashuka na nguo zako zote wakati unajua kabisa mimi napenda harufu yako? Umesababisha mpaka harufu yako yote imeondoka. Nanusa lakini siipati. Yaani wewe una roho mbaya sana.
Ni maajabu.
Yaani umenifanyia makusudi alafu unacheka.
Mimi sijajua kwamba nikifua nguo wewe utakasirika. Na sasa mimi nitakaa siku zote mchafu kweli? Au unataka niitwe mchafu kuoga, mchafu kunuka? Kwa hiyo sasa wewe unachotaka ni harufu tu, si ndio?
Ndio, nataka harufu yako.
Sawa. Lakini mimi najijua. Shida ni kwamba unaweza ukaangalia nikakupa hapa ukafa hapa hapa ukapitia mashida. Sababu kuhele ulokuwepo hapa sio mchezo. Da. Maisha ya jamani, Mungu huyu anipunguzie mitihani.
Hapa sasa afadhali. Nimesikia harufu yako, naweza nikaenda hata nyumbani kwa furaha.
Nafikiri kila kitu tumeshamaliza na utafuata maelekezo yangu niliyokuelekeza. Ila nakupa onyo mwali wangu, usije kuniangusha somo wako, utanitia aibu ujue.
Bro, naona zingua. Sasa nani mwali hapa?
Mwali ni wewe na mimi ni somo wako. Si nimetoka kukufunda muda sio mrefu hapa, au umesahau?
Kwa hiyo mimi mwali.
Eh, ndio wewe mwali.
Basi mimi siendi.
Tonie, mimi nakutania tu na wewe mdogo wangu, utaniwi. Hebu sikia kwanza. Nisubiri hapo.
Vipi? Mbona umependeza hivyo? Unatoka?
Ndio, natoka mara moja.
Basi safari yako iwe njema. Ndio naenda kwenye hizo kazi zako za mtaani?
Sasa Tomi, twende tuwahi Bolt imefika hapo nje.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Yaani jamani, kuna watu wasiopenda amani na furaha ya mtu. Yaani sijui kwa nini lakini.
Kuna shida gani kwani?
Si simu inayoita hapa. Yaani sijui watu wengine wakoje.
Nani anayepiga?
Lijitu limoja hivi, lijinga lijinga.
Lakini ni vyema ungemsikiliza kwa sababu hujui ana shida gani.
Aya.
Alo, Zu.
Shida yako?
Kwa nini upo hivyo lakini siku hizi? Bila hata salamu unaanza malumbano kweli?
Bana wewe ongea shida yako. Kama salamu salamu ungetuma huko redioni. Salamu yako mimi itanisaidia nini sasa?
Haya sawa. Mimi nataka kujua tu kama uko salama. Vipi? Upo nyumbani au?
Wewe ulitaka kujua kwamba niko salama au ulitaka kujua kwamba niko nyumbani?
Kwani ni vibaya mimi kujua hali yako na kufahamu wapi ulipo kwa sasa?
Haya, niko njiani naenda nyumbani. Na kuhusu kujua kwamba niko salama, sipo salama, nimekufa. Hapa unaongea na maiti. Hapa tunawaza tusafirishe au tuzike hapa hapa.
Huyo ni nani ulikuwa unazungumza naye kwani?
Ni mwanaume mwenye hii mimba.
Mna ugomvi?
Hapana, hatuna ugomvi.
Sasa kama ndo baba mtarajiwa wa huyo mtoto, wewe unapata wapi ujasiri wa kumjibu maneno makali kama hayo? Hali ya kuwa ni mwanaume ambaye unatarajia baadaye aje kuwa baba mtoto wako.
Kama nilivyokuambia, huyu anaitwa Tony. Kwa sasa ndo ameteka moyo wangu, ndo kipenzi changu, chanzo cha furaha yangu na tabasamu langu kwa sasa hivi na kuendelea pia. Tony, huyu ni mdogo wangu anaitwa Sara. Umekiona kitu? Umeamini nilichokuambia?
Nimeona dadangu, ama kweli malaika wa mapenzi unaye na unatamba naye. Nashukuru kufahamu shemeji Tony.
Hata mimi pia nashukuru kufahamu.
Dada, mimi naenda chooni mara moja.
Vipi Tony? Mbona kama huna amani, hauna furaha? Shida nini?
Hapana, usijali. Mimi nipo sawa.
Kweli?
Twende tuondoke. Tuondoke, chukua simu tuondoke.
Nini Sara, mbona ghafla?
Chukua simu tuondoke. Twende.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Tangia umeondoka ndio muda huu unarudi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo kwa rafiki yangu mama.
Mwanangu, hivi hujione huruma kwa hiyo hali uliyokuwa nayo eh? Kila siku wewe kiguu na njia tu, kiguu na njia tu, eti kwa marafiki zako. Kwa nini hao marafiki zako wasifike hapa nyumbani angalau siku moja tu?
Lakini mama, kutembea ni moja ya mazoezi tu. Nikibaki hapa nyumbani shida, nikitoka shida. Nifanye nini lakini ikionekane chema jamani?
Basi kuanzia sasa nimekoma, nafunga mdomo wangu, sababu wewe ukiambiwa kitu ubishi tu. Wewe Zuu, hivi ulienda kumuona mama wa mwenzio?
Ni muda sana sijaenda na sikumbuki ni lini hata nimeenda.
Wewe, na kwa nini uendi wakati unajua kabisa mama yake Maganga anaumwa eh?
Ah, mama bwana, mimi kule siendi.
Kwa nini uendi?
Kule mama kuna nuka.
Unasemaje wewe? Vipi?
Hivi unamwona Roy alivyokuwa mshenzi? Ananidanganya anasafiri kikazi, kumbe anazunguka tu huko mitaani, mahotelini na wanawake.
Kiukweli unaniuliza maswali ambayo hata mimi mwenyewe siwezi kuyajibu. Mimi mwenyewe imekuwa kama bahati tu, naenda chooni nakutana nao. Bahati nzuri ya kuniona wala kunitambua.
Bado najiuliza sana Sara, ni mwanamke gani mwenye ujasiri wa kuchukua nafasi yangu kirahisi tu? Sara, Roy ni mume wangu,
Tena halali wa ndoa.
Najua hilo linakuumiza sana. Pole dada yangu.
Nataka turudi pale hotelini.
Hivi upo serious kweli? Ina maana unataka kurudi tena pale uendelee kuumia, si ndio?
Nataka nikamshuhudie huyo shujaa aliyeweza kuchukua nafasi yangu. Pia nataka na Roy ajue nimemuona, nimeona alichokifanya na najua alipo.
Hapana dada, mimi siwezi kukushauri kwa hilo.
Hapa ndio nje ya mji, sio?
Betha, umejuaje kama niko hapa?
Kwa hiyo mwenye hapa ndo umejificha kwamba watu hawawezi kukuona wala mimi sitajua ulipo, kwa sababu unajua una uwezo wa kumpata yoyote. Kwa hiyo unajifanyia tu, unaokota okota tu, si ndio?
Betha, naomba uende. Tutakuja kuzungumzia nyumbani.
Msichana, nipishe, nataka kuongea na mume wangu.
Betha, nimekwambia nenda, tutakuja kuzungumzia nyumbani.
Huyo ndio wewe sasa. Huyo ndio Roy mume wangu. Hujali nimeumizwa, naumia au nadhalilishwa.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be
Wewe, mimi ndo nakwambia, yani mimi siwezi kuacha 100,000 nikafuata 20,000, nitaonekana mimi sina akili kaka.
Kaka, 100,000 kwa 20,000. Mimi nafuata 20,000, 20,000 si haki kaka.
Yani mimi nakwambiaje? 100,000 siwezi kuiacha kwa sababu 20,000. Yani mimi nitakuwa ni mtoto na akili sina. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Huko 20,000 umetumia nguvu zako, umeenda kazini umepata 20,000. 100,000 kwa mara moja kwa mshangazi. Kuna magonjwa siku hizi kaka.
Leo usi.
Oya, nakuaje wazee?
Shwari kaka.
Unyama eh?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Safi.
Yaani wanangu, toka natoka huko nasikia mizozo ni makelele tu. Alafu mizozo yenu yote inahusu pesa. Shida nini kwani?
Si huyu kaka? Nimemwambia 20,000 nimeitolea jasho. Alafu 100,000 kutoka kwa mshangazi. Huo mshangazi kazi yako wewe ni kuburudisha tu. Wewe unachagua nini?
Kwa hiyo huku kuna shilingi 20,000 kwa ajili ya jasho lako wewe mwenyewe umelitoa. Alafu huku kuna 100,000 ambayo inatoka kwa mshangazi, kazi yako ni kumburudisha tu. Si ndivyo hivyo?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa nini mwanetu hapo unachagua wapi?
Mimi nachagua 20,000 yangu nimeitolea jasho, mshangazi nikapate magonjwa mimi.
Ah, unachagua 20,000 eh? Wewe mwanetu hapo unachagua nini?
Baba we. Kaka mimi kwa mshangazi. Napata vitu hivyo viwili kwa wakati mmoja. 100,000 napata na utamu baba napata ni.
Oya, hebu nipe 5 mwanangu.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Umeuona huo mshangazi huo? Huo mshangazi hakikisha unauzingatia ile ile, unaupa show show. Yaani ikiwezekana hizo 100,000 moja ziwe zinakuja mara hizo mara mbili. Kaka mjini tumetumwa pesa, majembe tumeyaacha shamba, hapa kikubwa ni nini? Pesa.
Hawa wote wale wale kumbe. Utampoteza ndugu yangu huyo.
Wewe apotee wapi? Kama akipotea mpaka nyumba za ibada zenyewe sasa hivi zinatangaza watu waliopotea, itakuwa sehemu sehemu. Huyu mtu mzima anapoteaje?
Sawa, mtaji nguvu.
Kwa hiyo mwanetu, hebu kwanza nikuulize. Huo mshangazi upo mtaani kwetu hapa hapa au uko eneo lingine ni tofauti na hapa?
Vipi kwani kaka? Mbona umeniuliza hivyo?
Ah, unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu sisi tukiwa kama vijana, unapoona kijana mwenzio kapata jambo la faida kama hilo, inabidi kwanza tukae chini tuunde kamati. Na ndio maana nimekuuliza hivyo ili tujue, kwa sababu unajua unaweza ukapita kidogo tu pembeni, madogo akamvamia. Huo mshangazi tuuwekee limit iliyokuwa nzuri. Unaonaje hapo?
Kaka, yani sisi tulichokuwa tunazungumzia hapa ulikuwa ni mfano, sio jambo serious. Kwa mfano ingetokea kunapewa 100,000 umhudumie mshangazi na 20,000 uifanyie kazi, mimi ndo nikachagua zangu kwenye mshangazi kaka.
Kwa maana kumbe mlichokuwa mnaongea hapa nyie mlikuwa mnaongea kwa mfano.
Ni mfano tu, hakuna chochote hapa.
Yaani masuala ya pesa nyie mnayaweka kwenye mfano. Alafu ndo mnataka vijana mfanikiwe kwenye mifano. Kuna tajiri yote anatumia mfano kwenye kutafuta pesa? Siwezi kupoteza muda wangu hapa. Sikia. Hangaika kutafuta pesa kwa jasho lako. Usiwaze kuhusu mishangazi, utakuja kufa na ukimwi. Mpuuzi wewe.
Kwa kaka, nayo michomo yako nini hiyo? Mbona umemind sana?
Mara ngapi nimekukataza kutumia kilevi? Mbona umekuwa unielewi?
Ungekuwa unajali, usingekuwa unaniondolea furaha kwenye maisha yangu.
Furaha? Furaha ipi unaitaka wewe? Kama pesa nakupa, unapata unachokitaka tena kwa wakati. Kipi kingine unataka?
Roy, unahisi ukinipa pesa ndo umemaliza? Unahisi pesa yako itanipa furaha maishani mwangu? Unahisi mimi nataka pesa yako tu? Kwa nini sasa hivi unichukulii mimi kama mkeo? Mimi nimekuwa kama malaya wako. Kwa nini unanifanyia hivi Roy? Sina tena thamani kama mke. Don't touch me. Don't touch me.
Punguza ukali wa maneno. Sikuchukulii kama kahaba. Wewe ni mke halali kwangu.
Ungekuwa unanichukulia mimi kama mke wako, usingekuwa unajitafutia furaha yako peke yako. Umesahau kuhusu mimi. Roy, unajua mimi nafurahia. Unajua mimi napenda.
Lakini hakuna chochote kilichotokea. Wewe mwenyewe unajua nimekutana naye kwa sababu tu.
Sababu unatafuta furaha yako. Na kama hilo ndo unalolitaka, I'm out. I'm done with this. Nataka talaka yangu. Ili uendelee kutafuta furaha yako peke yako.
Talaka?
Nani alikwambia mimi najua kutoa talaka? Nachojua mimi ni kuoa tu na sio kutoa talaka. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Nimemaliza. Yes, hello? Yanakuja sasa hivi. Natoka. Ni kweli tutakuja kuzungumza.
Roy, kwa hiyo unaenda kumalizia ulichokianzisha, si ndio? Roy! Roy, njoo tuongee, mimi naongea na wewe. Usinifanyie hivi.
Dogo vipi? Napiga simu yako upatikani. Yaani nimekaa hapa na kusubiri wewe ujue, nilikuwa na wasiwasi kibao. Nakupigia simu sikupati. Nimezima chaji au? Naongea na wewe uongei. Yaani umekuwa kama sanamu la Michelin hivi. Alafu nakuona una kauchovu fulani hivi kwa kutoka kwenye utamu. Eh?
Bado hujaondoka kwenda nyumbani? Maana sijategemea kukukuta hapa.
Ndiyo, sijaondoka na nimebaki hapa kwa sababu
Kwa sababu? Sababu ipi?
sikuwa nakusubiri unisindikize nyumbani.
Na vipi kama nisingerudi?
Ningebaki hapa mpaka kupambazuke.
Sawa. Hata hivyo usiku ni mkubwa sana. Ingependeza ukalala hapa. Hata mimi sitaweza kukusindikiza kwa leo maana nimechoka sana.
Sawa, tafanya hivi kwa sababu umehitaji.
Yaani tangu umerudi utaki kusema chochote kile, au utaki nifahamu la ulizozipata huko?
Hivi unadhani huko kungekuwa kuna raha, ungeniruhusu mimi niende?
Una maana gani kusema hivyo?
Simaanishi chochote. Lakini kuanzia sasa sihitaji tena kusikia habari za Betha.
Hivi tunaachaje kuzungumzia habari za Betha wakati wewe unajua kabisa yeye ndiyo tageti yetu kwa sasa? Tony, hebu acha utoto basi. Nieleze ni nini kilichojiri huko ili tujue nini tunafanya.
Kaka, naomba uniache nipumzike. Sipo sawa.
Yaani ndio ubaya wa kumtuma mtoto kwenye kazi ya mwanaume. Yaani muda wa kujadili wewe unataka kubembelezwa. Ili iweje sasa? Sawa. Ukijisikia kusema utasema.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia shemeji Roy tangu alivyoondoka jana usiku hajarudi?
Hajarudi na wala hajaniambia wapi ameelekea.
Pole sana dada yangu. Hivi hata ulilala kweli jana?
Nawezaje kupata usingizi wakati akuwa sina furaha wala faraja kwenye maisha yangu?
Pole sana dada yangu, na ndio maana mimi nipo hapa kukupa faraja.
Naelewa sana, lakini faraja yako pekee hainitoshi.
Nimekumbuka kitu. Vipi kuhusu Tony? Ulikumbuka kumtafuta? Maana jana tulimwacha kule hotelini.
Nilisahau kabisa kumtafuta.
Vipi?
Kuanzia sasa sihitaji tena kujihusisha mahusiano na mke wa mtu. Nahitaji kubaki huru.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for
Naomba utusamehe sana. Jana tuliondoka ghafla kwa sababu tulipata taarifa ambayo ilitustua kidogo.
Usijali. Hata hivyo, naomba utuombee msamaha kwa mteja wetu wa jana, maana mlivyoondoka tulimpa adhabu ya kudeki floor nzima.
Sawa, hamna shida, mtusamehe na sisi pia.
Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Yaani nakutafuta huko kote, kumbe upo hapo umekaa. Na ukaaji wako sasa ni mithili ya mtoto aliyepoteza pesa baada ya kutumwa dukani. Kwa hiyo unajiuliza hapo, uende nyumbani ukachape fimbo au uendelee kucheza, si ndio? Umeiacha simu yako ndani muda mrefu sana inaita. Na hii nimekuletea. Betha anakupigia simu.
Sihitaji kuongea naye.
Unahitaji kuongea naye? Tony, hebu jaribu kupunguza utoto basi. Kumbuka hii sio movie ya mapenzi. Haya ni maisha halisi ujue.
Maisha halisi? Maisha halisi yanayonizalisha kila siku kaka. Hotelini mbele za watu, Betha ananiacha kama mtu asiyenijua bila hata kuongea chochote kweli.
Sasa kwa nini hukulisema hilo? Umebaki tu kimya muda wote. Alafu hiyo ni kama ajali tu kazini. Isitoshe hata sababu ya kuondoka bila kusema chochote ni kwa sababu ya usalama wako. Ni kipi usichokielewa sasa hapo?
Umeona sasa usivyojali. Yaani unatumia mimi kama silaha ya matatizo yako, si ndio?
Tony, silaha ya matatizo yangu mimi? Ina maana ile unaliona ni tatizo langu mimi, sio tatizo letu wote, si ndio?
Unajiona mtoto kila siku Tony, ukui. Sasa kama bado unajiona wewe bado mtoto, nenda nyumbani mwambie mama akuvalishe Pampers alafu unyonye maziwa yake. Mjinga mmoja wewe, usiyekuwa kila siku. Tuongee jambo moja muda wote.
Tony, Maganga, hali ya mama imebadilika.
Unamaanisha nini?
Anahangaika tunaongea chochote.